Nimependa energy yako ya leo, isipokuwa naona kama kuna sehemu ulikuwa kama unachomoka hivi, yani ulikuwa kama una struggle, yeah? Uongo kweli?
Kidogo.
Yeah, leo nimeona kama kuna sehemu ulikuwa una struggle, kuna chords kama zilikuwa zina crack hivi kidogo. Lakini kwa sababu I know kitu unachokiplay ni kigumu mno. Lakini all in all performance yako unajitahidi. Unajitahidi sana.
Playing that, hiyo ni talent tofauti kabisa. Most people always go for piano or guitar or drums.
Or sax.
So that we have to give him, you have to be commended for that, you know? You have to be commended for that. So that's what I'm saying. The fact that he's very intimate with his instrument, that, you rock my world. That's it.
Actually, mimi nilichokipenda kwamba this robo finali kila ushauri tulioutoa umefanyiwa kazi.
Yeah.
Kwa sababu I was challenging you, lakini ni kwamba jina lako last time alimwambia awe na more personality, asi stick na nini. Na mimi nilikuwa najua kwa nini, nikasema hiki kifaa ni kigumu mno, lazima upay attention to it. Unaona? Lakini amefanyia kazi the issue ya personality na kulitawala jukwaa, lakini I think sio tu kifaa kigumu bali amechagua wimbo mgumu, na ndio maana wewe ume notice hizo sehemu ambazo za kwenda juu, the key, the things. Kwa hiyo it was a tough song, lakini umeweza kuexecute not 100%, maybe 95, 96, 97, like G Nako said. Hata mimi nimeiona hiyo, lakini the song was difficult, lakini you improve on the performance ambayo G alikwambia ufanye. So swala kwamba ulisikiliza ukafanyia kitu kazi, umefanya kitu kigumu lakini ume stick to the end, we still gonna commend you on that one. Mimi hapa kama kawaida yangu always, mtu yoyote anayetumia kifaa hapo mbele ana extra marks kutoka kwangu mimi. So congratulations, hope you go to the next round and do even better.
Yeah.
Yeah, let's just have really real consideration. He needs to have a shot, really, to see if you can bring something.
He deserves a shot.
He deserves a shot.
Yes, sababu tunabidi
He deserves a shot.
Yeah.
tuwe tuna, kwa mfano mimi msanii pekee Tanzania anayepiga hicho chombo sasa hizi anaitwa Abby Chams, amesainiwa Sony. Umeona?
Sasa wewe unapiga tu hiki, yeye mwenzako anaimba na kupiga hiki hapa. So it's like tukianza kwa tuna encourage, imagine mtu ambaye anapiga hicho yuko Sony, inamaanisha inawezekana na yeye anakupa inspiration wewe kuendelea kukipiga. We never know utafika wapi. So lazima tukusupport kwa namna moja nyingine. That it was a great performance, lakini it could have been 100%, lakini hujakosea kitu chochote bado.
Alright, labda kwa addition tu, kama utapata nafasi ya kwenda mbele, idea yangu mimi, kama utampata mtu anaimba vizuri and then you jam, ujam na yeye, unaelewa?
That's a great idea.
Hata kama ni wa hapa hapa Unitalent, ukajam naye kwenye session itapendeza zaidi. Au we mwenyewe kama utapata idea tofauti na kitu ambacho nakifanya kutoka tumeanza mwanzo, itakuwa safi. Sawa?
And just Google other violinists, all right? See how they do it. See when they're on stage, how do they move? How do they interact with their instruments? I mean, like, you got to bring it on, okay? Okay.
Congratulations, bro.